Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sema Yesu anayo majembe. Amen. Shangilie Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Daniel Mgogo. Sio makofi hayo bwana. Hebu piga makofi ya uhakika. Niliona kila mmoja anacheka. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mara nyingine tena, wangapi wananifahamu? Nyosha mkono juu. Oh, karibu wote. Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa mchungaji Dr. Leonard Chula. Amen. Haleluya. Kongamano hili sio kongamano la kawaida. Tuko hapa kimataifa. Mwambie jirani yako tuko kimataifa saa hizi. Amen. Mpe hongera kwa kuwepo hapa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nipewe nafasi ya kusalimia kwa maana ya kuweka msingi wa somo ambalo nimepewa. Kila mmoja amepewa somo lake. Somo langu ni inahusu ufungulivu. Bwana asifiwe. Kinachomtesa mtu ni siri. Amen. Mwambie jirani yako kinachokutesa ni siri. Amen. Kinachomtesa mtu ni siri. Na siri yenyewe anaijua Mungu. Ukiwa rohoni ndio utajua hali halisi kwamba ni kitu gani kinakutesa. Kuna watu wamekufa kwa sababu ya kiburi cha uzima. Ndani kuna kiburi. Kuna watu wamekufa kwa sababu ya kutokumjua Yesu vizuri, kutokumwamini Yesu vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi somo langu tutaingia zaidi rohoni. Ufungulivu ni kitu cha muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana Yesu alikufa pale msalabani. Akaja duniani kwa sababu ili akomboe dunia. Anakomboa namna gani? Katika ulimwengu wa roho kwanza. Mtu akishakombolewa katika ulimwengu wa roho, mwilini atakwenda sawa tu. Jambo lolote lile linaanzia rohoni. Amen. Jambo lolote lile linaanzia rohoni. Hata wao watumishi unaoona hapa walianzia kwanza kuitwa rohoni. Amen. Lakini leo hii tunaona dhahiri sasa, tunamuona mchungaji Daniel, tunamuona Bishop Edina, tunamuona mchungaji Joel, tunamuona mchungaji Asher. Amen. Lakini wito ule ulianzia rohoni. Hata wewe kuja hapa umeanzia rohoni. Mwambie jirani yako umeanzia rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ndio imebeba kila kitu. Roho ndio imebeba ratiba yako yote ya maisha. Tunapoona mtu ametenda dhambi, sio kwamba ameanzia pale, ameanzia rohoni. Amen. Amepigwa rohoni. Amen. Alafu sisi tunaona matokeo, sema hey, kumbe jamaa siku hizi anavuta bangi. Kumbe alishindwa kule rohoni. Bwana asifiwe. Msingi wangu nataka niweke katika eneo la toba. Toba. Mwambie jirani yako kumbe toba. Toba ndio msingi wa ufungulivu, ndio msingi wa wokovu wetu. Na nataka nisome kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 14, alafu nitaruka 19 na 22. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Mungu, ufalme wa mwana wa pendo lake. Unaona hapa, yeye alitufungua kutoka gizani. Amen. Mmetoka kwenye familia mbalimbali, mko hapa. Wengine mmetoka katika familia za kichawi, alafu unatokea hapo mtu uliokoka. Sikiliza, hakuna kazi ngumu unapookolewa katika mazingira ya giza alafu unapelekwa nuruni. Bwana asifiwe. Inahitaji toba ya kweli. Anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Sema dhambi. Haleluya. Msingi wa kongamano hili ni kujiepusha na dhambi, toba ya kweli. Amen. Toba inapokuwa imefanyika katika kweli, ndipo Mungu anaanza kutembea na watu wake. Ndipo tunaanza kuona mishara mikubwa ya miujiza. Ndipo tunaanza kuona hata maisha yako yanafunguliwa. Yaani kama kuna jambo fulani ambalo linakutesa gizani, unaona Mungu anaingilia kati, anatenda katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtumishi wa Mungu uko hapa. Mstari wa 19 anasema, Yeye alipendeza utimilifu wote, ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Bwana asifiwe. Msingi wa kongamano hili ni toba. Lazima kila mmoja ajikung'ute. Usianze kusema unajua mimi sina dhambi. Sikiliza, you are human being. Wewe ni mwanadamu, una mapungufu mengi. Amen. Yaani hujatimilika. Kunapoanza vitu vitakatifu kama hivi, anza kwa toba, mwambie Mungu, mimi sistahili hata kuniwezesha kufika mahali hapa. Kuna kitu ambacho wewe hukijui, tembelea hospitali utaona. Kuna watu ambao wanatamani kutubu ili afike, ili atamani tu, atamani tu aone kwamba amalize safari yake vizuri. Bwana asifiwe. Toba ni msingi wa wokovu. Toba ndio utakosababisha kufanikisha kwa kongamano hili. Nataka nikwambie ndugu yangu, mazingira haya yaombee toba. Akili yako iombee toba. Jirani yako muombee toba. Mwambie Bwana, najua yamkini kuna mahali hauko sawa wewe. Kuna mahali umetenda dhambi wewe. Na kuombea Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Toba ndio msingi wa wokovu wetu, na ndio maana Yesu Kristo alikufa pale msalabani. Tunapokuwa tumetubu kwa kweli kweli, kwa maana ya kuacha dhambi, kujiachilia kwa Yesu, ndipo Mungu anaporuhusu nguvu ya uponyaji, anaruhusu nguvu ya ufungulivu, anaruhusu kuna vitu fulani ambavyo havijakaa sawa, anavitengeneza vinakaa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka nikwambie jirani yangu, na mwambie jirani yako, mwambie hii wiki si wiki ya kawaida. Sio wiki ya kawaida. Mungu anatufungua kutoka kwenye giza kutuleta nuruni. Kuna vitu mashetani yamekutesa mwaka mzima huu. Yaani wazee wa ukoo wamekutesa muda wa mwaka mzima huu. Unapoenda kumalizia mwaka huu, unamaliza madhabahuni, kuna mambo yanakwenda kufanyika katika mwaka 2024. Amen. Hatazuia, hakuna kitakachozuia. Mungu aliye hai, aliyetuita tuko mahali hapa, ana jambo jipya, ana uwezesho wa kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Haleluya. Nataka nikwambie ndugu yangu, toba ndo kila kitu. Toba ndo inafanya uonekane wewe ni Mkristo. Amen. Uonekane wewe unamcha Mungu. Uonekane wewe ni mnyenyekevu. Uonekane kwamba wewe hakika ndani yako kuna kitu, ndani yako kuna toba. Haleluya. Nataka nikwambie ndugu yangu, Yesu amekuja duniani kwa ajili ya kwamba kila aliye nafsi ageuke, amgeukie yeye, aseme Kristo, hakika wewe ni Bwana. Katika kongamano hili nataka nikwambie tutaona mambo makubwa sana, na Mungu atatembea kwenye viwango vya juu sana. Yaani nataka nikwambie usahau kabisa, hata kama kuna madeni unadaiwa huko nje, ukiwa madhabahuni kabidhi kwa Kristo. Hata kama kuna vitu fulani vinakutesa nyumbani kwako, nataka nikwambie ukiwa kwa Yesu wewe uko salama, kwa sababu yupo Mungu aliye hai aliyekufa pale msalabani akasema yote yamekwisha. Akasema yote yamefanya nini? Yamekwisha. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu.